Baba! Baba! Baba!
Kwani baba kimemkuta nini?
Mwalimu Kalisi Joseph aka Kajo kutoka Magubike pale, asante sana. Eh bana, mambo ni mengi sana eh? Watu wanatoa nyumba jamani, msiachane, msiachane vibaya, ndio hii inasababisha watoto wapate jamani. Kuhusu ngozi yako, ubora wa maduka yote ya vipodozi na maduka ya dawa za binadamu. Lakini pia kama unataka kuwa wakala wa bidhaa hizi au ushauri kuhusu ngozi yako, unaweza kuwapigia simu kupitia namba ya simu ifuatayo: 0715750677 4695.
Ah, karibu bwana.
Teacher.
Ah, mambo yanaendaje bwana?
Shwari bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Za siku nyingi.
Ah, safi za siku.
Ah, Mungu anasaidia ndugu yangu.
Leo nadimika tu mwanangu.
Ah, mimi nipo nimetulia. Karibu, karibu.
Asante sana.
Ngoja ni kidogo. Karibu bwana.
Ah, bwana, mimi bwana nimekuletea taarifa.
Taarifa gani tena?
Bwana Amira bwana ametuondoka.
Hebu subiri. Yaani mzee Mila amefariki?
Amefariki manake.
Huyu mzee wetu hapa kijijini huyu.
Huyu mzee wetu, mzee mwenzetu katutoka.
Mbona mimi jana nilikuwa naye hata sikuona dalili hata ya kuumwa kwenye kijiwe cha kahawa. Nini shida?
Ah, mimi nimefika pale kwenye msiba pale.
Ndio.
Kijana wake amejaribu kunihadithia shida yake ambayo kuna msumbua, ionekanika alikuwa na TB ambayo ndo imempa changamoto ina muda mrefu kama miaka 10.
Bana, kumbe alikuwa anasumbuliwa na TB.
Alikuwa na TB yule.
Ndugu yangu, ndugu yangu. Da, unajua jana wakati natoka shule nilimkuta akiwa na watoto wake pale njiani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Sasa kumbe alikuwa anaumwa ule muda.
Bwana, mpaka ni kitu cha kusikitisha yani. Kweli alikuwa anaumwa kweli.
E bana, tunatembea na kifo aisee.
Yani hapo tayari ni janga tayari. Namna kusokea kwenye msiba tukafate na taratibu zilizopo kwenye msiba.
Kumbe watu wengine bado taarifa hawana.
Na maana tayari hapa ninapopita hivi ndio naenda nawajulisha yani.
Aha.
Watu wengi hawana sababu, ni kifo cha ghafla. Huo ndo napita kujulisha watu.
Da. E bana, jambo zuri. Wewe endelea kufahamisha watu, lakini na mimi kwa umenipa taarifa nitahakikisha ninajaribu kuwa taarifa watu wangu fulani ambao nawafahamu.
Sawa sawa. Ndio.
Maana yule mzee tuko naye kwenye masuala yetu ya vyama, si unajua tena?
Sawa sawa.
Ehe, nitawajulisha ili tuone mambo yanakaaje.
Haya bwana.
Sikutegemea ndugu yangu. Sasa tunatembea na kifo. Yule mzee amefariki. Hapana. Taarifa ngoja niwajulishe wazee wa kamati kule kwamba mzee wetu hayupo maana.
Pia.
Dosto, habari vipi?
Naam. Safi tu. Karibu.
Una taarifa gani?
Sina taarifa.
Bwana mzee Mila ametutoka, kwa hiyo hatuko naye tena duniani.
Mzee Mila ametutoka?
Ndiyo.
Ametutoka vipi? Ajali au alikuwa anaumwa?
Kulingana na maelezo ya mwanaye alivyonieleza, yani ameonekanika kile kifo kilichomtoa alikuwa na ugonjwa wa TB, yani kifua kikuu, yani ambayo kimemtoa kina muda mrefu sana, kinamsumbua zaidi ya miaka 10. Hapo alipokuwa mnapomuona hivyo alikuwa na ugonjwa huo, ndo maelezo niliyopata kwa mwanaye.
Nilikuwa sina taarifa hizo. Kwa kuwa unipa taarifa hizo nashukuru.
Haya bwana.
Tutafika huko kwa eneo la msiba.
Basi ndio hivyo tena, mimi naondoka naenda kwenye taarifa za watu wengine.
Sawa, na mimi najiandaa nitakuja huko kwa eneo la msiba.
Haya bwana.
Ah, nashukuru.
Asante.
Sawa. Ya kutoka utawala wangu sasa. Kijiji kizima watu wanafurahi.
Dada Zamida.
Safi, vipi kaka ulipotoka?
Ah, fresh wewe.
Sema.
Karibu.
Ah, bwana Jejero.
Poa, niambie.
Mambo vipi bwana?
Vipi mwana?
Ah, fresh.
Ulipotoka fresh?
Ah, salama kabisa.
Niambie.
Nimekuja kwa taarifa.
Taarifa gani tena?
Ah, mzee Mila bwana katutoka.
Ha?
Eh. Usiku huu wa kuamkia leo.
Mzee Mila huyo alikuwa anaumwa au?
Yule kweli alikuwa anaumwa na ugonjwa wake ambao umemtoa hapa ni ugonjwa wa TB.
Huyu bwana Mila baba mkwe wangu?
Huyo huyo baba mkwe huyo. Ugonjwa huu una muda mrefu, miaka 10 ulikuwa unamsumbua. Hatimaye usiku wa kuamkia leo umemchukua.
Kwa amefia mjini au hapa hapa?
Amefia hapa hapa.
Sasa mbona Asha hajanipa taarifa?
Nahisi hiyo taarifa na hajakupa kwa sababu hana taarifa hata na yeye, kwa sababu huo msiba umetokea ghafla.
Mazishi inakuwaje sasa?
Ndo hapa ninapopita hivi, maana yake ndo natoa taarifa ili tuweze kukusanyika tukafanye jambo la msiba, kwa sababu huo msiba umetokea ghafla. Kwa hiyo mimi kama mzee wa kijiji nimepata hiyo taarifa na kuendelea kujulisha mtu hadi mtu, ili tuangalie mazingira kwenda kufanya ule msiba.
Da. Asante bwana Kapombe kwa kutuletea hii taarifa. Maana tulikuwa hata hatujui, hatuelewi tuanzie wapi.
Basi sawa, mimi nataka niwaache niendelee baada ya mwingine ili tuweze kushikamana, tuweze kumaliza msiba.
Sawa.
Karibu bwana.
Haya, asanteni sana.
Asante kwa kutoa taarifa.
Haya, sawa sawa.
Da, kaka. Sasa tujiandae twende msibani.
Sawa.
Mwenyekiti. Ndio kazi ya taarifa nishafikisha kila mtu, kwa kinachobaki ni majukumu yao kwa kwenda kwa Mungu kwenye msiba.
Sawa, kwa kila mtu umemwambia?
Ndio, kila mtu nimefika mji hadi mji, taarifa nadhani wote wameshaipata.
Ah, sawa, na umemwambia muda gani wa kuzika?
Muda wa kuzika sijawaambia, kwa sababu nilijua mimi taarifa zimefika, kinachohitaji ni wewe kwetu kufanya taratibu za kwenye msiba.
Ah, okay, sawa. Na wale vijana wa maji umewambia kupeleka maji na wale wa kuni kwa kupeleka kuni.
Wote kabisa, wote taarifa shaipata.
Basi sawa, haina shida, baadaye kitachojiri nitakupigia simu.
Haya, hamna shida.
Sawa Kapombe.
Haya, poa.
Poleni kwa msiba, ila nimekuja na wanakijiji wangu tuje kumstiri baba. Kwa hiyo naomba tupe taratibu zote za kuhusu mazishi na baba anaenda kustiriwa wapi.
Ondokeni mbele yangu wanafiki wakubwa nyie. Mlipofiwa na ndugu zenu, mimi na familia yangu mlitufukuza kama mbwa. Alafu leo amefariki babangu, eti mnakuja kwenye msiba.
Bwana Ndele, kwanza poleni sana na msiba kwa kufiwa na baba yenu mzazi. Kwa hiyo kinachofuata, wewe tuliza jaziba, shusha jaziba, utafakari, hasira hasira achana nazo, kufukuza wanakijiji. Umeona? Kwa hiyo kinachohitaji utulie, tufanye taratibu, tuangalie tunaongozana vipi katika kuzika. Utupe taratibu zilizopo, tufanye mazishi, mengine yanaendelea, sio kufokea watu. Acha. Ingawa walikuwa wanakufukuza msiba yao ni kwa sababu ya matatizo ambayo alikuwa nayo mzee, lakini nakuomba basi, pamoja na hayo usilipize kisasi. Wewe utaonekana una dhambi kwa Mwenyezi Mungu, wallahi kabisa. Bora utulie, tufanye mambo, mwenyekiti yupo, tuyamalize.
Si mlisema babangu ni mchawi? Huyo mchawi nani kamuua? Kama si Mungu pekee ndio ameamua kumchukua babangu.
Sawa, ndio maana tumekuja kuungana na wewe, wewe uliofiwa, sisi wanakijiji wenzako tumekuja kukupa sapoti. Huwezi ukajitia peke yako msiba, tumejumuisha jumuiya yote.
Na kwa kufahamu hili jambo analolitengeneza Mwenyezi Mungu, na ndio maana sisi watu wote tumeamua kuachana na vitu vyote ambavyo vimewahi kutokea, tumekuja kumstiri mzee. Naomba utupe utaratibu, punguza jazba ili tukamstiri mzee wetu.
Sawa, mtahudhuria katika msiba, ila mazishi ya babangu mtaniachia mimi na familia yangu.
Ndugu yangu Bwana Ndele, usiwe na wasiwasi, sisi tupo na wewe. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sisi tupo na wewe, tupo kwa pamoja, usiwe na wasiwasi, punguza hasira jamani, tukumsaidie mwenzetu jamani.
Nimesema sinifuate mtu yoyote. Endapo kuna mtu yoyote atakayenifuata, kitakachompata ni juu yake na si juu yangu tena. Asha, tuondoke.
Jamani, zile anazungumzia ni hasira tu. Kwa hiyo kinachofuata tumfuateni tu tukamzike yule mzee jamani.
Mwenyekiti, yule mtu mzima amefanya maamuzi ya kiutu uzima, hatuwezi tukakaa tuambembeza na kumlazimisha. Mwacheni akazike, sisi tuondokeni.
Asha,
Babe.
Hapa ndipo aliposema baba tutamhifadhi endapo akifariki.
Najua una huzuni, baba yetu hatupo naye duniani, ila naamini ni mapenzi ya Mungu. Chota mchanga umwage kwa mara ya mwisho. Usilie, usilie. Baba alisema usilie. Asha, nakuomba usilie. Hayo machozi yako futa, kitakachokupata itakuwa juu yako. Baba alisema usilie, nakuomba usilie.
Tutakuwa limetokea huko. Nini kwanza tukaangalia nini kimetokea. Sikiza. Tufikie kwanza afu mambo mengine tunajadili baadaye. Fanya mpango tufikie.